Kongamano la mashirika mbalimbali kuhusu usalama barabarani limefanyika hii leo katika jiji la Mombasa, likiandaliwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA kwa ushirikiano na Wizara ya Barabara na Uchukuzi. Kongamano hilo ambalo linawezesha mazungumzo na mjadala wa kitaifa kwa utekelezaji wa mpango wa usalama barabarani wa kitaifa wa mwaka 2024 na mwaka 2028 limewaleta pamoja wadau muhimu wa sekta ya barabara na uchukuzi. Akihutubia kikao hicho, Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir amesema kuwa ametoa maagizo ya kuandaliwa kwa ripoti ifikapo tarehe 11 Novemba itakayobainisha chanzo na takwimu za ajali za barabarani.
We are gathered here today at Mombasa to review the National Road Safety Action Plan 2024-2028, which was commissioned or launched by the President last year in April. The government has taken and is providing leadership through NTSA by forming a multi-agency team that brings in together all government agencies so that we can work together. So we are here for the next 3 days, starting today on Thursday. We are here tomorrow and we are here on Saturday to review and look at the gains made, have a dialogue and conversation regarding what we must all do together to ensure that we bring down road carnage on our roads, including implementation of the various policies and regulations that are in place, putting in necessary budgetary support to ensure that lives are not unnecessarily lost, because those lives lost on our roads are breadwinners. They are not just individuals, they carry families.
As a ministry, we are determined to leverage on technology, and that is why we want to roll out several regulations that my CS will do so within the course of this month, that will look at the issue of motor vehicle inspection, that will look at the issue of leveraging on technology, including the use of telematics for both commercial service vehicles and school transportation, and will also look into the issue of drink driving.
Zoezi hili lilianza tarehe 1 April mwaka jana pale KICC, ambapo ndio iliweza kuwa launched hii Road Safety Convention na His Excellency the President mwenyewe. Na leo tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri amesema 1st of November kwa ataka awe ameletewa hii report ya hii multi agency yote ambayo itashughulikia mambo ya road safety. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa atakuwa na follow up, sio leo kwa tumekuja tu peke yake kufanya mambo ya uzinduzi alafu pia nakwenda, lakini waziri ameamua atafuatilizia.
Mpango huu wa usalama barabarani ulizinduliwa na Rais William Samoei Ruto mnamo tarehe 1 Aprili mwaka jana na unalenga kupunguza kwa viwango vikubwa vya visa vya ajali na kulinda maisha ya wananchi. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni wako Abdurrahman Alwi.